Mungu ni mwema na kila wakati. Kwenye somo la kwanza napendaga vitu viwili, ya kwamba Mungu akitupa zawadi zetu tusije siku moja tukauza baraka yake. Baraka zetu tusije tukauza. Hiyo ni lugha ya in political science. Wanasema Esau aliuza baraka yake kwa ndugu yake. Kwa hiyo kwa maisha ya kawaida, Mungu akikupatia kitu unakitunza. Hata mtu akikuconvince sana umwachie, si vizuri na si vema kumwachia. Kwa hiyo vitu ambavyo tunapewa na Mwenyezi Mungu tunatakiwa kuvitunza, tukavilinda na mwisho wake tukaenda navyo huko mbinguni. Amani na salama. Leo mimi si ambaye tafakari neno, ni mhamasishaji ndugu Joakim kutoka dekania yetu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Kigamboni, ambaye baada ya wahamasishaji na wainjilishaji toka jimbo letu kuu la Dar es Salaam walivyoingia kutuinjilisha katika jumuiya zetu, leo anakuja kutupa summary. Labda kuna jumuiya ambazo hawakufikiwa, lakini leo mtapata dozi kidogo ya vile walivyotushirikisha na vile ambavyo wanavyotuendelea kutukumbusha. Karibu sana ndugu Joakim.
Wainjilishaji pamoja na Wakristo wote wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi kama baba paroko alivyonitambulisha kwa jina moja, naitwa Joakim Alexander Bigirwa, kutaka kurefusha Bigirwa Mungu. Natokea ndani ya dekania hii parokia ya Mtakatifu Cecilia Kisarawe tu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kufika mahali hapa, kuweza kufanya majumuisho ya kile ambacho wainjilishaji wamepita katika jumuiya zetu na kuweza kutushirikisha. Kwenye utangulizi wa misa, baba amemzungumzia Mama Bikira Maria kama kielelezo bora ndani ya kanisa na heshima ambayo kanisa tunampa mama huyu. Lakini hapo hapo nikapata tafakari kwamba heshima anayopewa leo Mama Bikira Maria ni kwa sababu aliacha mapenzi yake na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Haikuwa rahisi, na ndiyo maana kadiri ya Luka, wakati malaika Gabrieli anamtokea na kumpa ule ujumbe ambao Mungu alimtuma ya kwamba sasa sio tena asikae katika mkao wa kuwa mke wa mtu. Usisahau alikuwa ameshaposwa na mwanaume mmoja anaitwa Yusufu, na maandalizi bila shaka yalikuwa yanafanyika. Katikati ya mapenzi hayo, katikati ya mpango huo ambao kibinadamu ulikuwa mzuri, ingawa haukuwa mpango wa Mungu yamkini, anaambiwa bwana, sasa hautaolewa tena na huyu jamaa. Tena nafikiri swali hilo la kutokuolewa inawezekana lilikuwa gumu, ila gumu ilikuwa unaenda kumzaa mkombozi. Na maswali yakaanzia hapo kwamba namzaaje huyo mkombozi wakati mimi simjui mume? Ni swali ambalo limebeba hoja, kwa sababu Mungu ndiye anayeumba, lakini anashirikisha mke na mume ili mtoto azaliwe au watoto wazaliwe. Sasa Mama Bikira Maria anajaribu kumwambia huyu malaika Gabrieli, inaweza ikawa sio shida sana kukubali mapenzi ya Mungu, lakini kwa taarifa yako mimi simjui mume. Ili jambo litawezekanaje? Kwa sababu kanuni, ili mtoto azaliwe lazima mchakato wa mke na mume ufanyike. Alafu kwa mapenzi ya Mungu na Mungu akihusika, mtoto anazaliwa. Sasa mama anasema simjui mume. Malaika Gabriel anamwambia wewe ni swala la kukubali tu, ukikubali tu nguvu zake aliye juu zitakufunika na hicho kitakachozaliwa ni kitakatifu. Baada ya maongezi hayo tunasikia mama anasema mimi ni mjakazi wa Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana, na nitendewe kama ulivyonena. Sasa changamoto nyingine kwa kadiri ya mila za Kiyahudi, alihatarisha maisha yake kwa sababu ilikuwa ikionekana mwanamke una mimba kinyume na utaratibu, mawe yanakuhusu. Kwa hiyo anaingia kwenye tatizo. Sio rahisi sana watu waanze, na Biblia inasema mambo ya rohoni hayatambulikani kwa watu wa mwilini. Sio rahisi sana waanze kujitetea kwamba jamani, mimi sijazini, hii ni mimba imetoka mbinguni. Sio rahisi. Lakini akakubali kutii agizo la Mungu katika mazingira magumu. Akakubali kuacha mapenzi yake na kutekeleza mapenzi ya Mungu. Na licha tu ya hivyo, anatufundisha ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hebu mgeukie jirani yako, ametulia sana, mwambie yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Alafu jifunze sana wanadamu wasije kwa kuhamisha kwenye kusudi la Mungu. Unajua midomo ingekuwa inalipa kodi tungekuwa na limitation ya kuongea. Sasa kuna watu tunaongea sana, kuna wakati uchunge sana. Kuna mtu mmoja hapa duniani, tena Tanzania, kiongozi mmoja aliwahi kusema akili za kuambiwa, akili za kuambiwa. Usikubali kila kitu. Katika kutekeleza kusudi la Mungu lazima uwe na uwezo wa kimungu wa kupambanua hivi hili linaloambiwa linajenga au linabomoa. Mama Bikira Maria anasema mimi ni mjakazi wa Bwana, nipo tayari katika hayo. Ndio maana leo anaheshimika na kila mwenye akili. Maana kuna wengine hawana akili. Sema huyu ni bahasha. Yaani mimi hata unipende vipi, ukisha nitukania mama yangu labda nisikusikie. Kwa hiyo wote wenye akili na wanaosoma Biblia kwa kutafakari na wakatambua kuna andiko ambalo neno lenyewe linasema na vizazi vyote vitaniita mimi mbarikiwa. Huyo anayekataa huyu sio mbarikiwa, ni wa kizazi kipi? Sasa nimeona niliotangulize hili kabla sijaanza kufanya majumuisho. Tutambue ya kwamba kuna wakati lazima tuangalie mapenzi ya Mungu kwanza kabla ya mapenzi yetu. Na hapo ndipo tutakapoweza kufanikiwa katika kila jambo na tutashangaza dunia. Sema amina. Mapenzi ya Mungu kwanza. Baba Paroko alivyonipigia, unajua bwana, sijui kwa nini hakutaka kutumia watu wengine, na kwa kweli ungetumia watu wengine nilikuwa na sababu kibao tu. Sasa nikaangalia hii mamlaka iliyonipigia nije hapa, na kwa sababu baada hapa nina ratiba fulani tena mbali huko Mbezi Luis, nilikuwa na karatiba fulani fulani hapa kama saa haya, lakini kalikuwa ni mambo fulani ya kifamilia. Wakati baba ananipigia nikaona okay baba saa ngapi? Akajieleza eleza akaongea nini na nini. Nikayaacha mapenzi yangu na ya watoto wangu na ya mke wangu. Kwanza nimeamka saa 11 kule. Nimejichanganya nikaenda kule, mimi ndio ndo parokiani, sijui direction ni wapi. Kule Mkokozi. Saa 12 kamili niko pale. Sasa nikawa najiuliza, mbona hata sioni dalili? Kwa hiyo nimeacha mapenzi yangu, nimeacha mke wangu saa 11, nimeacha watoto kwa ajili ya kutekeleza kusudi la Mungu, na kuna kitu kitatokea kwa jina la Yesu. Na ndio maana usije ukapambana na wale ambao wanajitahidi kutimiza kusudi la Mungu. Tumesikia hapa Mungu anasema ukimlaani aliyebarikiwa unajilaani mwenyewe, ila ukitaka ubarikiwe mbariki ili na wewe ubarikiwe.
Nimeacha usingizi, niko mahali hapa. Na nikitoka hapa ndani ya masaa mawili matatu Mbezi Luis. Mama Bikira ni kielelezo. Mama Bikira Maria ni kielelezo. Kaacha mume. Kuna watu tunadili nao, mimi kwenye utume naofanya, binti anakuja anakuambia, mwalimu, mimi mama na baba wameniambia niachane na yule jamaa, mimi bora nife, siko tayari kumwacha yule. Nikamwambia sasa ukishakufa ndio utampata. Unaona? Na inawezekana wazazi wanaoja. Najaribu uvae viatu vya Mama Bikira Maria, alimwacha huyu handsome boy kwa ajili ya kusudi la Mungu. Na leo vizazi vyote vinamuita mbarikiwa. Kuna jambo ambalo ukiliacha kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, baraka inaenda kuwa juu yako. Sasa wainjilishaji wamepita huko kwenye jumuiya zetu, wametufundisha mada mbalimbali au masomo mbalimbali, mada za utoaji. Na mimi katika majumuisho yangu nimeiweka hivi. Tutaanzia utoaji, tutaingia kwenye swala la toba, msamaha, maungamo. Mtanivumilia tu, inawezekana labda nikatumia muda mwingi sana sasa nani ajuae bwana tutakutana lini tena? Mimi nimeiweka hivi na kama nitakuwa kuna mtu ana sauti kwa kati ya wainjilishaji, nitakapohitaji kwa maandiko fulani kusomewa, hata kama una mic yuko na sauti tu, enzi hizo kulikuwa hakuna mic. Kama utaweza kusoma kwa sauti itakuwa vizuri. Mimi nimeiweka hivi: utoaji kwa Mungu kama hazina ili Mungu akumiliki wewe na watu wengine. Utoaji. Tazungumza baadhi ya maeneo utoaji, aina ngapi za utoaji. Sio rahisi kuzisema zote, lakini walau tutazungumza zile ambazo zinafahamika zaidi. Mathayo sura ya 6, Injili ya Mathayo sura ile ya 6 aya ya 19 mpaka 21. Asante, naona kuna mtaalamu kule analeta kisemeo. Utoaji. Lakini wakati kiongozi pale anapeleka kule maiki, wapendwa, itambulike ya kwamba mtoaji wa kwanza ambao ndio wa kujifunza kwake alikuwa ni Mungu Baba. Mtoaji wa kwanza. Msomaji wewe utaniandalia tu hiyo Mathayo sura ya 6. Mimi hii nyingine nitaisema tu imo kichwani na wengine wataenda kuthibitisha huko. Mtoaji wa kwanza alikuwa ni Mungu Baba, ambaye alimtoa mwanae wa pekee kadiri ya Yohana 3:16. Anasema kwa jinsi hii, jinsi gani? Kwa jinsi ya msalaba. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Akamtoa mwanae wa pekee, sio tu kumtoa hivi kwa kifo. Ndio maana anasema kwa jinsi ya msalaba. Yesu yuko msalabani uchi mbele ya mama yake mzazi, kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe, ili tusipotee. Wapendwa, upendo wa kweli unaambatana na utoaji. Hujapenda, lakini kama uliwahi kupenda na kama unapenda, uhitaji kupigiwa ngoma ili utoe. Huwa nakiriri na vijana wanaambia enzi hizo, mimi na miaka kama 10 na kitu kwenye ndoa yangu. Funga ndoa tarehe 18 mwezi wa 11 2011. Enzi hizo ndo uchumba umenoga na nini, na mimi kidogo enzi hizo kipato kilikuwa sio kihivyo. Na ndiye naye nilikuwa nampenda. Kwa kuna wakati unamtoa outing. Sasa kwa sababu unajua mfuko hauko sawa sawa, huko zamani hizi kulikuwa kuna chips fulani wanaziita chips dume. Chips dume nzee za miogo. Kwa hiyo napita mahala kwanza najishindilia vizuri ili nizuge, nikifika kwa kama mbona ule, naambia mimi tayari nishakula. Kwa nampeleka mahala, naagiza kinywaji, namwagizia chips zege na kuku hapo robo. Mpenzi, mbona ule? Nikamwambia mimi tayari. Na sio kwamba nilikuwa na hela, ila natafuta kumridhisha aone ninampenda. Mgeukie jana kumwambia hujapendwa.
Yaani ukiona kwenye ndoa, sasa sio naingiza mafundisho ya ndoa. Yaani ukiona kwenye ndoa mama mume wako una wax hajakupenda. Akikupenda akikatiza Kariakoo. Na wale jamaa wanatuhamasisha mpende mkeo, mpende mkeo, mpende mmeo. Yaani hutohitaji kumpigia debe, litakuja. Ukiona unapambana, mimi nina mashaka. Anza novena Mtakatifu Rita. Lakini anayependa anatoa. Na ndio maana leo wainjilishaji wamepita huko, tunajaribu kukumbushana. Kanisa linatufundisha katika katekisimu, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende na tumtumikie. Huwezi kumtumikia usiyemjua. Huwezi kumpenda usiyemjua. Ukitambua ya kwamba hii pumzi ninayovuta, nimeamka huko saa 11 nimefika hapa salama, ni kwa sababu kuna mkono wa Bwana, sintoacha kumtolea. Ukitambua fedha na chochote ulichonacho, hata kama una degree zako, hata kama unaamka saa 10 unapanda upitii dirishani, upitii mlangoni kwenye basi unapitia dirishani, lakini utatambua fedha na dhahabu ni mali za Bwana, hautoacha kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi yake. Ni kama ambavyo duniani tukipenda tunatoa. Mimi wanaambia watu sio swala zuri kukaa kuwakashifu wengine, oh, wana sadaka kubwa, hatujajua. Na leo nitakupa ushuhuda. Ndio maana nimekwambia mnivumilie katika muda. Na bahati mbaya kwa wakati mwingine kanisani ndio tunakuaga busy sana, tuna haraka ambazo ukija kuangalia unakuta mtu kakaa sehemu fulani tu. Haraka zote hizo. Nitakupa shuhuda za nguvu ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo ukipenda kweli, kama kweli umempenda unayempenda, hautalazimishwa kutoa. Hautolazimishwa. Kwa hiyo miaka hiyo nakula hapo na chipsi zege, chipsi zege ni chipsi mayai yani ndio wanaita chipsi zege. Na kuku, mimi nimekaa pembeni namtazama, lakini furaha yangu yeye afurahi. Kwa nini? Kwa sababu ninampenda. Mungu Baba alimtoa Yesu Kristo kama kielelezo cha kuonyesha ya kwamba sisi anatupenda, mwanaye wa pekee. Hilo pekee ni la muhimu sana napoenda kuzungumzia habari ya hazina. Sio tu mwanaye, mwanaye wa pekee. Kifo cha msalaba. Na kwa majitoleo hayo ya Mungu Baba kumtoa mwanaye, leo dunia imepata kuokolewa kupitia jina la Yesu. Hakuwa na mkono wa birika. Kwa hiyo utoaji kwa Mungu kama hazina ili aweze kutumiliki sisi na wale wote tunaomtolea, tunaowatolea hiyo hazina. Mathayo 6:19-21.
Msijiwekee hazina duniani,
Msijiwekee hazina duniani.
nondo na kutu viharibuko, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu,
Aha. Ndio. Kusikoharibika kitu.
kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo moyo wako.
Anasema kwa kuwa, hususan point yangu iko zaidi hapo mstari wa 21. Huko kwingine sawa, jiwekeni hazina zenu mbinguni, hakuna wezi, hakuna kutu. Lakini point yangu iko kwenye kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwako na moyo wako. Hazina ni nini? Hazina ni kitu chochote cha thamani kwako au na kwangu, sio kwa Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia fedha na dhahabu ni mali za Bwana, ni mali ya Bwana. Kila kitu ni mali za Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo hakuna kitu chochote hapa duniani ambacho kwa Mungu ni thamani, kina thamani. Vyote ni vya kwake, ila Mungu anatafuta kile ambacho, hicho kitu ambacho kwangu ndo kina thamani, alafu anataka utoe hicho. Lengo lake si kwamba anahitaji hicho kitu, anataka akipata hicho kitu kilichobeba moyo wako, yeye anahitaji moyo. Sema moyo. Kuna wimbo fulani mnatuimbiaga, moyo wangu funguka. Si mnakumbuka eh? Wanakwaya au nyinyi sio wanakwaya? Nazungumza na wanakwaya. Moyo funguka eh? Sasa Mungu akiuhitaji moyo wako na moyo wangu, anaangalia Kitu gani cha thamani kwako? Utanielewa tu. Ili akikipata hicho cha thamani kitakuwa kimebeba moyo wako. Alafu anakuambia nitolee. Nimekwambia nitakupa ushuhuda. Tupo kwenye mada ya utoaji. Hatujatoa kwa namna ambavyo tukabaki njia panda, kwa namna ambayo hata siku ukimwambia Mungu kumbuka sadaka yangu, akiiangalia ipi hiyo, mpaka unikumbushe. Kuna mama mmoja Dorcas, nafikiri Matendo ya Mitume kama sisahau, kama sura ya 9 au utatafuta huko. Dorcas au Tabita, Biblia inasema alikuwa ni mama ambaye anatoa vitu vyake kwa ajili ya watu, anashona makanzu kwa wajane, kwa watumishi wa Mungu, anawapa vitu vya thamani. Alipokufa wajane wakakata rufaa, wakaenda kwa Petro, wakamwambia kuna mtu muhimu amekufa. Sema mtu muhimu. Usiniulize wengine sio muhimu, wewe nisikilize tu. Wakaenda Petro alipokuwa anafanya utume wake, akamwambia kuna mama anaitwa Dorcas kafa, twende. Walipofika wakashika makanzu na zile nguo ambazo yule mama alikuwa anawafadhili. Ni kama wanamwambia angalia hizi nguo, huyu aliyekufa tunamhitaji. Maana yake nini? Wanamkumbusha Mungu wema wa yule mtu. Na baada ya ukumbusho huo tunaona Petro anaenda kumwombea yule Dorcas, anafufuka. Mimi huwa najiuliza, hivi mimi nife leo au wewe ufe leo, watu wapige maombi sijui watoe, ufufuke ili iweje? Yaani ukishafufuka, fikiria ndio ulikuwa unatutaabisha, alafu endelee kututaabisha. Fikiria wewe ndio ulikuwa unaambia watu wasitoe, una mdomo mdomo hivi, tukufufue ili uendeleze mdomo. Hebu mgeukie jirani yako, ukiona amekasirika yeye ndiye, mwangalie tumwambie ili tukufufue ili iweje. Fikiria ndio huyo alikuwa anatutaabisha na ondoka na mke wako na mume wako mkorofi, alafu leo kafa, tunasema tupige maombi ya ufufuo ili iweje? Ili iweje? Unajua kuna watu wengine wakifa watu wanasherehekea, bora limeondoka. Mtaabishaji. Hawa jamaa wa mama wanaomba, tunamhitaji Dorcas kwa sababu huyu ni mtu wa faida. Angalia hivi wapendwa, kuna vitu ambavyo tukivifanya mbele za Mungu kama sadaka ya Kornelio, malaika anakuja anamwambia Kornelio, sala na sadaka zako zimefika juu, zimeweka ukumbusho. Kumbe tunachokifanya leo kuna rekodi iko mbinguni. Unamkumbusha Mungu nini ili atende unachotaka akutendee? Kuanzia 1000 mia ngapi huko unatoaga 500 tu. Tena unatoa unanungunika. Na wengine wao wakitoa makanisani ni kama wametoa benki, wanataka benki statement. Tumetoa sana, hebu tupeni mahesabu. Utoaji wa kweli sio ule wa kufuatilia. Ndiyo kimsingi unatarajia kwamba ulichokitolea ukione. Wewe wamefanya hawajafanya, wewe hesabu kwamba kwa Mungu ameshatiki umetoa. Sio kama benki unataka kwenda bana, hebu naomba niangalizie salio huko. Tumsifu Yesu Kristo. Hazina ni chochote cha thamani kwako na kwangu ambacho Mungu anataka tuige maisha hayo ya kumtolea. Inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa pesa. Wainjilishaji hao wanajua, inawezekana mwingine unajua tuna center fulani iko pale inaitwa Antiochia Center. Huyo baba alitoa eka 5 na jumba kubwa kwa ajili ya uinjilishaji. Na ni baada ya kukutana na Mungu kwenye changamoto fulani fulani za kiafya, Mungu akawatumia aliowatumia, yule baba akapona, Balozi Nicholas Kuanga. Na kipindi hicho ilikuwa ni baba kardinali kupitia walei, na sisi ni sehemu ya kanisa, tukapeleka hati kwa baba Mwadhama. Lakini Yule mtoaji akawa amepeleka mapendekezo, baba, kama hautojali, kwa kuwa nimeponea ni utume huu ndio ambao umehusika, Mungu amewatumia mimi nikawa hivi, kwa sababu alikuwa ameshaenda India, wapi huko wapi hakuna. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anataka kukuadabisha kwamba kuna vitu vingine uta apply degree yako, PhD yako, uta apply pesa zako, unaenda India kama unaenda Kariakoo, lakini kuna wakati lazima Mungu ahusike. Kwa hiyo balozi alikuwa na hela zake za kutosha, anaweza kwenda Kariakoo kama anaenda, anaweza kwenda India kama anaenda Kariakoo. Mungu hakuwa na nafasi. Alipoona sasa mambo ya fedha zake wataalamu wameshindwa, akamgeukia Yesu na Yesu akamponya, akatoa eka 5 ziko barabarani pale kwa Mwingira. Kituo cha dada kinaitwa kwa Mwingira. Eka karibia 5 na nyumba kubwa. Sisi tumefanya kujenga patu. Na mimi wanawaambia watu, hebu nikuulize, hivi kama watu wanaenda pale wanakutana na Mungu kupitia sala, kupitia misa, kupitia maombi wanayofanya pale, hivi Mungu atamsahau yule mzee aliyetoa lile eneo? Anamsahauje kwa mfano? Tumsifu Yesu Kristo. Hazina ni chochote, inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa mali, kitu fulani cha thamani. Anasema hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakapokuwepo. Sasa ulitoa wapi hazina? Manake ulikotoa ndiko moyo wako uliko, na hakuna moyo usiokuwa na mwili. Manake ukitoa kwa Mungu, Mungu anamiliki moyo na mwili wako. Nani atakugusa mpendwa? Hajipendi. Kama utawala wa dunia hii. Sasa Mungu anisaidie nizungumze kwa namna ambavyo, maana sasa hivi kuna upepo fulani hapa Tanzania, nisije nikaingia huko. Aya, nizungumze kwa namna hii, atakayeelewa aelewe. Kama mimi nina cheo fulani ndani ya nchi hii, alafu ukamsema vibaya mtoto wangu na kushughulikia, Mungu je? Sio zaidi? Mgeukie jirani yako, mwambie ukitaka Mungu adili na maadui zako, mtazame usoni. Kwani uko na mama mkwe, baba mkwe hapo? Hata siku hizi mababa wako na wako wameadvance, tunakula meza moja. Zamani huko kwetu ndio hivyo, hata wakina mama siku za mahali nini, mila za kwetu huko unakuta wakina mama wamekaa uani huko, wakina baba ndo wamekaa wanaonekana wenyewe, unasikia tu kwa wako huko hawaonekani. Sasa ulikuwa ni mfumo fulani, lakini siku hizi tunagonga menyu meza moja na mama mkwe, mnapeana 5. Kwa hiyo mgeukie jirani yako mwambie ukitaka Mungu adili na maadui zako, toa hazina ili aupate moyo wako, alafu mtu athubutu kukugusa, atamshughulikia. Kama unaamini mpe Yesu makofi na vigelegele. Sasa unaweza ukajiuliza, nitajuaje kama hii ndo hazina sasa ili niitoe kwa Mungu? Nikupe ushuhuda. Miaka kadhaa iliyopita, wanaonifahamu nishauzungumza sana mpaka kuna wengine wanakero. Wewe kerekwa tu. Unajua kuna watu wengine wanakerwa tu kusikia habari njema za Mungu alizozitenda kwa watu, lakini wewe sio miongoni mwao. Miaka kadhaa iliyopita, kutokana na utume wangu, basi wanaonijua na Mungu akawafunulia alichowafunulia, wakaona nahitaji kwenda Uganda, sehemu moja inaitwa Emmaus, kwenye shule fulani ya kanisa inayofundisha mambo ya utume niliyopo. Kulikuwa kuna shule wanaita course ya healing and deliverance, shule course ya uponyaji na kufunguliwa. Kwa hiyo Dar es Salaam tukatoka walei wawili na padri fulani na padri mwingine kutoka Kazuramimba anaitwa Father Emmanuel Maharage. Tukaenda Uganda. Sasa tukiwa huko, kabla ya kwenda huko, huyo mtu organizer nimwite, akanifuata akaniambia, Joakim, kutokana akanipamba pamba hapo, inawezekana ndivyo nilivyo, basi usiyajue hayo sana. Akaniambia, bwana, tunataka tuende Uganda, Emmaus, wewe na padri fulani na mwingine yuko Kazuramimba huko, mkaongeze shule kidogo sababu tunaona A B C D. Akazungumza hayo. Sasa unajua watu wasiokuwa na hela, kama mimi sina hela, wakamwambia hatujakwambia habari ya hela, sisi tunataka utayari wako. Nikamwambia basi niko tayari. Basi yule organizer akafanya mipango na kujua yeye, akanitangulizia 600,000 ili Niende aliniambia Magomeni, sikuwahi kwenda, utanielewa tu. Nikafanye booking ya basi ya mabasi yanayoenda Uganda. Na akaniambia sio ni siku mbili. Sasa mimi nina udhaifu kidogo wa kukaa muda mrefu kwenye basi. Nikafikiria kozi naihitaji, lakini siku mbili, nikakubali. Nikapewa 600,000 kama sehemu ya hiyo pesa kwenda kufanya booking ya tiketi. Sasa kipindi hicho hiyo Antiochia Center nakwambia kulikuwa kuna mkutano unaendelea pale. Kwa kuna mwalimu mmoja anaitwa Pascal Masenga anaendelea pale na semina ile anafundisha. Na mimi kwa nafasi yangu ya kidekania ni mratibu wa Charismatic Dekania. Mimi ndo nilimuita yule mwalimu pale. Sasa siku moja akawa anafundisha somo habari ya kumtolea Mungu hazina ili Mungu akumiliki wewe na kila kitu. Sasa sio kwamba hili neno nilikuwa sijawahi kulisoma. Nimekwambia utajuaje? Yaani ila maelezo ya ushuhuda huu ni kutaka kutambua, utambue namna gani unaweza kutambua habari ya hazina ni nini kwako ili umtolee Mungu. Sasa wakati anafundisha siku ya kwanza nikapita pale, tuna mabegi yetu tunaotembea nayo walimu, kukaa kuna hiyo bahasha ya 600,000 niko nayo mle, kwamba niende ni Magomeni nikafanye booking, lakini kila nikienda napitiza. Kuna kituo kingine cha Charismatic jimbo kiko kinaitwa Emmaus, najikuta nimepitiliza sishuki. Sasa siku hiyo nikafika kwenye ile semina, nikakuta anasema wanagawa bahasha kwamba kila mmoja aende akae na Mungu asali, Mungu amuelekeze hazina kwake ni nini ili aweze kutoa siku hiyo. Mungu anataka kumiliki moyo wako, na ataumilikije? Amesema hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakakokuwapo. Basi amefundisha, nikachukua bahasha nikaweka 10,000. Usisahau kuna bahasha ya 600,000. 600,000 ambao kuna watu wamejichangisha huko. Nilikuwa namjua ni mtu mmoja tu, wengine mimi sikuwajua. Na wakati huo michango mingine inaendelea. Ile ilikuwa ni advance nitoe sehemu kwa ajili ya kukata tiketi. Wakati somo linaendelea na siku hiyo sasa, kesho yake ndo nimefika, ndo wanatoa hiyo hazina. Niko na begi langu hilo, kuna vitu vingine, kuna Biblia, kuna notebook, kuna na bahasha hiyo ya 600,000 na bahasha 10,000. Nikasikia ndani kama sauti ya ndani, mnasema nyiwe ndengereko, inner voice inaniambia sio 10,000, 600,000. Sasa haikuwa shida sana, lakini kumbuka 600,000 hiyo nimepewa. Niende nikakate tiketi, sehemu ya hiyo pesa nikakate tiketi ya kwenda Uganda. Alafu hiyo sauti ndani inaniambia hazina sio 10,000, ni 600,000. Nilisimama pale pale Antiokia, kuna choo kiko mahala fulani unazunguka. Nikabanwa mkojo ghafla. Nikaacha begi kwenye kiti, nikazunguka, nikaenda chooni. Ile nafika nataka shughuli za kuanza kutoa haja ndogo, nikakumbuka nimeacha begi kwenye kiti, na begi hilo lina, sikukumbuka 10,000, lina 600,000. Niligairi kukojoa. Kwa hiyo nikakimbia. Wakati nakimbia kutoka chooni kwenda kuangalia begi ilipo au wameshabeba 600,000, nikasikia ndani yangu, moyo wako ukuwa nao chooni, moyo ulibaki kwenye begi kwenye 600,000. Maana yake nini sasa? Si Biblia imesema hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko, na Mungu anaitaka hazina. Kwa hiyo nikagundua chooni sikwenda na moyo. Moyo niliuacha kwenye begi kiasi ambacho nimegairi hata kujisaidia nikitafuta begi. Kwa hiyo Mungu anataka nimiliki. Kwa hiyo akaniambia moyo wako uliuacha kwenye begi. Kwa hiyo huko uliko moyo wako nataka kuumiliki, toa hicho ambacho kimebeba moyo. Ukuwepo, ila malaika wako alikuwepo. Maswali niliyokuwa nayo, huyu mtu organizer akinipigia, na wakati huo nimeshatoa altareni hiyo 600,000, hivi namwambiaje anielewe? Ataniambia kwa nini kutoa za kwako? Wapendwa, unajua tunacheza, unajua sadaka ni ibada, ni sehemu ya ibada. Kama unavyoheshimu vipengele vingine kwenye misa, kwenye ibada yote, ibada. Ndio maana upande wa giza, nitakupa pia ushuhuda kama muda utaruhusu, nikiwa na Father Mkombo mwingine huyo, jinsi ambavyo kwenye utume wetu tulikutana na baba ambaye amemtoa mtoto wake sadaka ili afanikiwe. Sio kanisani, Amemtoa kwenye nguvu za giza. Toto liko linamwaga udenda, si ndio nimeshaanza kutoa ushuhuda sasa. Tuache kwanza wazina. Linamwaga tu udenda, pesa inaingia. Nenda kaliko kule, sio kila mtoto. Unakuta kuna litoto limekaa kwenye mlango, liko tu. Na wewe usiokuwa na roho ya Mungu kuongoza, na wewe unaingia kwenye ile roho duka. Mnaita ndondocha. Tumekutana na huyo mtu kwenye huduma tena dekania hii, kipindi hicho Baba Mkombo Stanislaus akiwa Mbagala Spiritual Center. Kwa nafasi yangu ya uratibu tukawa tuna kongamano Kimbiji. Sema nguvu ya sadaka. Sasa sauti inaniambia hazina ni hiyo 600,000. Ndani na kinzana, 600,000 sio ya kwangu. Na wakati huo bado siku tatu safari ya kwenda Uganda. Hivi nitaanzia wapi? Huyo kaka ambaye alikuwa ni organizer anaitwa Peter Batege. Nitaanzia wapi kumwambia Mungu kanisemesha? Anakusemeshaje pesa isiyokuwa ya kwako? Unajua najiuliza maswali afu najijibu. Baadaye sauti inatoa. Wakati huo foreni ya watu imeshaanza, kila mmoja amebeba hazina yake. Kila mmoja alikuwa anajua amebeba hazina au hajabeba. Foreni ya kwenda kutoa kwenye madhabahu. Mimi bado, na usisahau nafasi yangu mimi ni mratibu, nikacheuka kidogo kakubwa kakidekania. Nitakueleza kwa nini nimesema hivyo. Naanza kukinzana, naona tu watu wanaenda sasa karibia mimi sasa ndo wa mwisho. Nikafika watani nikamwambia Bwana Yesu, nipo tayari. Nikaacha 10,000 nikachukua ile 600,000. Nikapanga foreni, niko nyuma. Sasa wakati ninaenda sasa kutoa, nikaanza kusikia kama na sheki sheki kama nataka kuanguka. Sasa usisahau mimi mratibu. Sasa Bwana Yesu, hivi kweli nipige chini hapa? Sikia mmoja sasa, jamani mratibu kaanguka. Yaani nguvu, kuna ukinzani, vita ya utoaji. Yaani kuna Yesu usiniangushe. Naangalia kuna mtu ananiangalia huku. Sasa na sisi wengine warefu, hata kama mtu yani ukisimama tu kila mmoja anakuona. Nikaenda natembea kama najifunza kutembea. Nikafika mbele ya ile jukwaa pale. Huyu aliyekuwa anafundisha yuko kama vile kule mbele. Nikashangaa sio kitu gani kimenipigisha magoti kwa nguvu, nikasema kidi. Nikaweka 600,000 hapa. Na wanaume wangu nikaanza kulia. Mgeukie jirani yako mwambie ulishafikishwa njia panda hiyo. Sio kwamba sijawahi kutoa sadaka inayouma, ila hiyo sio ya kwangu. Na bado siku tatu safari ya Uganda. Mapadi, yule padi aliyekuwa tunaongoza naye kwa nafasi yao wenyewe walimkatia tiketi ya ndege. Kwa hiyo nilikuwa ni mimi na huyo mwingine organizer ndio tulikuwa tunapanda basi. Nikaitoa. Baadaye semina imeisha, nikamwambia yule mwalimu, nikamwambia Mungu alichokusemesha mpaka nikatoa nilichokitoa. Aise, Mungu kaniweka njia panda. Akaniuliza, kwani umetoa nini? Nikamwambia niache. Sasa nilipomaliza wakati narudi nyumbani nikasema huyu organizer huyo, ili nisimsumbue na nisiseme uongo, nikazima simu. Asinitafute kuniuliza umeshakata tiketi. Siku ya kwanza simu imezima. Na siri hiyo mke hajui. Mimi na mke wangu tuna utaratibu wa kushirikishana. Lakini sikiza nikwambie mpendwa, kuna vitu vingine hutakiwi kumshirikisha yoyote. Sio kwamba nakufundisha uongo, ukifika mbinguni muulize Ibrahimu. Kwa sababu kuna mtu unaweza ukamshirikisha ambacho Mungu kakusemesha, akakukatisha tamaa, akakuzuia usifanye. Kama unanielewa sema amina. Kwa hiyo pamoja kwamba tunashare kila kitu na mke wangu, katika hilo sikumwambia. Maana sikuwa na uhakika ningemwambia angenisupport au angeniendelea kuniumiza, kunikatisha tamaa. Kwa hiyo ninazunguka tu. Siku ya kwanza nimezima simu. Nakumbuka siku moja alienda kazini, kwa sababu hata nilipozima sikumwambia. Akanitafuta akanikosa, akapitia kwenye simu ya binti wa kazi. Mpe baba yako. Nikapewa simu. Mbona nakutafuta masaa yote hupatikani? Nikamwambia kwa kweli hivi kweli sipatikani hivyo. Tukaishia hivyo. Ulikuwa unasemaje? Akatoa shida yake, maisha yakaendelea. Siku ya pili nikasema hivi, kwa nini niwe mtumwa? Kwanza nikaanza kujihubiria mwenyewe. Huyu ali organizer naye ni mtu wa Mungu. Nikimueleza yamkini atanielewa.
Nikawasha simu. Sasa mimi kwa nafasi yangu hata hapa tu sema tu kwa sababu nimeweka kindege, nikiwasha hapa message simu nyingi. Na zamani kuaga natenda dhambi kwa watu fulani fulani, unawapigia siku nzima apokei simu. Unajua kuna nafasi, na ndio maana kuna wengine, kuna majira yanakuja hawatakupata kwa urahisi, watapitia kwa secretary. Jamani, hamsemi amina au? Kuna majira hayo yanakuja, hutompata mtu kirahisi. Pitia kwanza kwa secretary. Huko nafikiri mababa watakuwa wanamuelewa. Kuna padri mmoja anaitwa John Baptist Bashobora. Mwaka juzi tulimtafuta mpaka tukachoka. Kumbe ana secretary wake sister. Sasa tukaamua kumtumia mwinjilishaji mmoja hivi anaitwa Michael Mwabomba aende akasali misa kwenye parokia huyo padri ili tumpate. Tukamtoa alikotoka sijui wapi, akaenda kusali misa ndo akakutana na father. Na baada ya kukutana na father, nakumbuka mwaka juzi ilikuwa ni mwezi wa pili, tunamhitaji padri kwenye mambo ya uinjilishaji mwezi wa 11. Padri akasema ratiba yangu kwa mwaka imeshajaa. Mwezi wa pili mwaka mzima ratiba imeshajaa. Mwezi jirani yako, wewe kwako bado iko empty. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siku ya pili nikawasha, nilipowasha simu messages zikaanza kuingia. Nachungulia hii. Chungulia. Nikakutana na message moja inasema, mwalimu, nimesikia habari zako ya kwamba unaenda Uganda, lakini nimesikia ya kwamba unaenda kwa basi. Mwalimu wewe tunavyokufa, wewe sio wa kupanda basi. Mwalimu, nimekutafuta sana. Sasa nimeshafanya booking online, kuna ndege siku natakiwa kwenda kuanza safari, kuna ndege ya saa 5 usiku na kuna ndege ya saa 3:30 asubuhi. Mwalimu nijibu sasa hivi. Hivi utamjibu kweli? Nikamtwangia. Unaweza ukajibu message ikachelewa. Nikasema sijibu kwa message. Nikapiga. Akaniambia, mwalimu nashukuru bwana. Niambie. Nikamwambia bwana nahitaji ya asubuhi. Saa 3:30 asubuhi. Akaniambia sawa. Akafanya mipango huko akanirudishia tiketi. Sasa kichekesho. Hiyo siku ya safari ndege inaondoka saa 3:30. Mimi saa 11 kasoro niko airport. Unaweza ukapishana nao unaona hiyo 11 kasoro niko airport alfajiri. Na mimi kwa umri wangu kipindi hicho sijawahi kupanda ndege. Na naanzia wapi? Nikaenda kwa mlinzi, samani bro, hivi mimi ni msafiri naenda Uganda. Ndege ya saa ngapi? Saa 3:30. Mbona saa hizi? Nikamwambia hayakuhusu, wewe nipe utaratibu. Na wakati sasa huyo jamaa amenitumia message ya ndege, ndo sauti ikaanza kusema hazina, hazina, hazina. Maana yake nini? Hazina niliyotoa ndio iliyomgusa Mungu, badala ya kupanda basi nikapanda ndege kwenda Uganda. Usicheze na utoaji. Wewe toa hivyo vimia mia, elfu. Kuna andiko fulani la Yoshua bin Sira, sikumbuki wainjilishaji, kuna ambaye anasema mpe Mungu kwa kadiri alivyokupa. Nafikiri 35 Yoshua bin Sira, mtaconfirm huko. Mtolee Mungu kwa kadiri alivyokupa. Wewe sio mtu wa kutoa 100,000. Wewe sio mtu wa kutoa 1,000,000. Toa kwa kadiri Mungu alivyokupa, uone jinsi atakushangaza. Anataka kuwa wewe uwe supplier wake. Anayenielewa aseme amina. Anataka kuwekeza fedha na mali nyingi kwako, ili akikwambia toa 10,000,000, no discussion. Wakati mwingine tunajizuilia sisi. Mungu anataka kuwekeza fedha na mali nyingi. Mimi baba paroko huwa nawaambia watu hapa duniani, sio kwamba mimi nachukia mpira. Kuna watu wanasapoti mipira, pesa za kutosha. Kuna watu wanasapoti hao wa wanaotembea tembea hivi tu, wanatembea tembea tembea hivi. Kuna mtu katoa 50,000,000. Sisi tumerogwa na nani? Muulize jirani yako, wewe umerogwa na nani tukurogozowe? Kwa nini sisi huku tunatoa chenji? Nimeangalia mtu mmoja humo kwenye mitandao, hata kama tunasema anatumia sijui nguvu za giza, kashusha bonge la hema lake huko. Unajua mimi wanawaambia watu, sikilizeni Wakatoliki wenzangu, kama tunaamini hao wanatumia nguvu za giza ndio wanafanikiwa zaidi, sisi tulipaswa kufanikiwa zaidi kwa sababu tunamtumia Mungu aliye hai. Jana ndo nimeingia kwenye mtandao tena anazindua leo. Wakati mwingine jifunze hata kwa watu wengine ili ujue kwamba wewe umechelewa. Tunatakiwa kufika mahala. Nimeenda huko nilikokuwa mwezi uliopita kwa Baba Maharage. Namtajataja sababu kuna mara fulani ukitaja ushuhuda anakuambia wainjilishaji wanatoa ushuhuda za kuboost mkutano ili watu watoe. Mimi sihitaji kukuboost, Yesu mwenyewe anajitosheleza.
Nimeenda kwa Father Maharage Kigoma, nilikuwa huko wiki kama mbili, siku 14, siku 15 ameandaa mkutano kwa. Nimeshuka pale naona bonge la mjengo kama hivi unaelekea kupaua, na tarehe 13 mwezi uliopita baba askofu alikuwa pale kwa ajili ya harambee sasa kuchangisha pesa za kupaua. Nikamuuliza baba, wewe mbona una muda mrefu? Sema hili jengo mpaka hapo miezi sijui 7 sijui 8. Kwa hiyo hata kama mtu akikupinga, Yesu anasema kama amniamini ziaminini kazi basi. Hacha watu wakupinge, watakupinga lakini mafanikio yatawajibu. Sema amina. Na nikagundua yule baba kwanza ni mkarimu. Na kule sasa msinione vibaya, kwanza Waha watani wangu, Waha wachawi wa kule. Siku moja akawa anatoa ushuhuda, yuko anaoga nge alikotokea, akamng'ata hapa. Sasa kwa mamlaka aliyopewa na Mungu na kanisa, anasema tu akavunja zile nguvu, nge akadondoka chini akakauka. Waha wasiokuwa na hofu ya Mungu wanataka kutuulia mpako wa mafuta, hata kufa kwa jina la Yesu. Sio wewe lakini muha ulioko hapo, sio ukaondoka na mimi hapa. Kwa nini? Kuna nguvu utoapo hazina. Kama unafika wakati unatoa pesa, yani haikuweki njia panda, bado. Bado. Jamani, mimi kwambia wakati huo mke wangu huo akiwa mchumba alikula chipsi, zege na kidali, mimi nimekula chipsi dume. Kwa nini? Nampenda. Hatupo tayari kuona kanisa linakuwa ombaomba, kanisa linapungukiwa. Halafu kuna wengine pia mababa hao wamejitoa. Wewe umeoa, mimi baba yangu alitaka niwe padri nikamgomea kwa sababu najua gharama ya kukaa bila kuoa. Nilimgomea kwa sababu sio swala kusema uwe padri, ndani unao huo wito. Sio swala kwa sasa hawa mababa wamejitoa. Matokeo yake yani unaenda sehemu zingine, maparokia mengine, unajiuliza hivi huyu ndo paroko? Kashati aliko kavaa, labda kama ndo kama ni utume wake, unasema sijui nini, watawa wenyewe wanaamua kuishi maisha ya ufukara, kama yule padi yuko kule sijui ni wapi, sijui Father Ricardo anaitwa, anaamua kutembea peku, labda ajiamulie mwenyewe. Lakini kuna mapadi wengine wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, alafu waamini wanakula kuku kwa mrija, na bado hata hicho kidogo wakitoa wanaanza kuwafuatilia. Nimeona sehemu fulani anamwagilia moyo, mwache amwagilie moyo. Sema hazina. Hebu mgeukie na kwambia ulishawahi kutoa hazina? Alafu muulize ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Nikupe huo ushuhuda ndio kuambia ambao nilikuwa na huyo padri. Watu wa dunia jinsi ambavyo wako serious. Watu wa nguvu za giza na wasioamini nguvu za giza unatamani hata siku moja zimkabe ili ajue. Zamani mimi chanzo cha kuingia hata kwenye utume pamoja na kupenda mambo ya uinjilishaji, nilikuwaga nasumbuliwa sana, unalala unakabwa. Wenyewe wanaita majinamizi, yanakushughulikia kweli kweli. Nilikuwa nalala kakaangu anaitwa Alex, unatamani Alex, Alex, sauti haitoki. Unanyosha mkono haunyosheki. Sijui nani kama bado unakabwa au hujakabwa, sijui kama unanielewa. Na kukandamiza, ukishtuka jasho kila kona, mpaka kwenye godoro limeroa. Sasa tukawa kwenye huo utume na huyo padri ndiye mtaja. Tumemaliza mambo ya uinjilishaji jioni, tunataka kuingia kwenye gari ya padri kuondoka. Baba mmoja akapitia kwa mwenyekiti wa parokia hiyo, naomba kuongea na father. Yule mwenyekiti akaanzia kwangu, mimi nilikuwa kama ndo bodyguard wa father, sababu mimi si ndo mratibu wa dekania. Bwana, kuna mtu anamhitaji father. Nikamwambia anamhitaji kuna nini? Si tumeshafanya huduma, sala tumefanya, bado tu. Akasema kwa kweli anavyoonekana ana shida. Tukamwambia sawa. Akaja, akafika akasema, baba padri, mwalimu, kama hamtojali naomba tutoke hapa tuongozane nyumbani. Father akasema kuna nini? Father, tutaenda tunaongea kwenye gari. Akasema subiri. Ni father ambaye yani umpelekeshi pelekeshi. Akaita pembeni akasema mwalimu, hebu tusali kwanza kidogo. Haya tu, baba kwa ajili ya nini? Hilo ombi. Haya, tukasali hapo. Akakaa kimya kidogo akasema nasikia nina amani, hebu tuende. Tukaacha gari lake, gari la yule padri, tukapanda gari la yule jamaa. Kwanza gari lenyewe sasa kila tukienda limezimika. Limezimika. Tunaangaliana tu na father.